Naomba niende kwenye mada inayosema vijana wana mageuzi wako wapi? Tunaondoaje uchawa wa vijana? Damaria, niliwahi kusema kwamba kwanza unapokuwa wewe ni kijana, yani labda ni base tu kwa vijana, niseme unapokuwa wewe ni kijana lazima ujijue hivi, kwa nini wewe ni kijana kwanza? Kwa nini kwa karne hii ya 21 ukawa kijana na Mungu asingeacha ukazaliwa huko zamani? Mimi naamini mtu ambaye yuko smart, mtu ambaye yuko smart kichwani, anajua yeye ni nani, anajua sababu ya kuumbwa kwake, japo ije mvua, ije jua, ije njaa, ije nini, hawezi kutingishika kwa sababu ya labda ya starehe ya muda fulani. Wakati ukijua kwamba pamoja na mimi kwa labda kwa sasa hivi nitashiba, nitapushi ajenda fulani labda ambayo kabisa unaona ni useless, lakini nitapewa bahasha yangu ya 20K, nitakula chips, nitakunywa labda soda yangu, ni anayekunywa pombe atapata bia yake, utaenjoy for that time, utapata kifurushi. Lakini remember that nyumbani kwenu una wazazi wako, sukari inauzwa shilingi 6,000. Je, mama yako ana manage kununua hiyo sukari? Wadogo zako wanasoma. Je, una uhakika elimu wanayoipata ni elimu ambayo itakuja kuwasaidia baadaye? Una uhakika kwamba shuleni walipo wanapata huduma ambazo ni necessary, wanapata maji, wanapata vyoo, wanapata nini? Kwa hiyo kinachokuja kutuponza sisi vijana wa Tanzania, mimi nimekuwa nikijaribu kwenye mitandao kuangalia, kupita pita tu, naongea na vijana nikiwa saruni huko, naongea na wadada wenzangu, tunaongea tu, tunabadilishana mawazo. Nimekuja kujua kinachotuponza sisi vijana wa Tanzania ni kwa sababu sisi hatutaki kushirikisha akili zetu. Yaani sisi ni wazembe, sijui nijiiteje, sijui seme sisi ni wazembe, sijui sisi ni watu ambao hatutaki kujiongeza. Wewe Damaria unaassume kabisa sasa hivi, unajua kwamba hiki ninachokifanya is not light kabisa kabisa. Sio kweli kwamba unajua kwamba unajua sio light, lakini anatoka pale mwanasheria, anatoka pale mwanasiasa kwa yeye akutumie wewe, yani yeye anakutumia wewe. Kumbuka kwamba yeye anabaki madarakani, yeye ndo anayechangia kupitisha sheria ambazo ni mbovu, sheria ambazo zinasababisha nchi yetu ibaki maskini kwa miaka na miaka, lakini una pesa anayolipwa yeye bungeni, posho anazozipata yeye, connection anazozipata yeye ni nyingi sana zinazosababisha yeye maisha yake aishi kwa raha mstarehe. Tuachane na kina Kigwangalla hao wanaotuambia kwamba maybe serikali haiwezi kuchangia chochote kwenye maisha ya mtu, wakati tunaona kabisa mtu anatoka from nowhere, tunajua kabisa huyu mbunge, labda huyu waziri katoka sehemu kabisa, unajua background yake kwamba alikuwa ni kama kwa kina Waizmani, lakini simply akishafika serikalini unaona maisha yake yanavyokuwa yako standard. Mimi serikalini ni sehemu ya kula. Kwa mwanasiasa anaamua yeye kula, yeye na familia yake na kizazi chake na kizazi chako, wakati yeye anakutumia wewe kwa kukupa shilingi maybe 50,000, 100,000, hata 200,000, hata 300,000. Lakini kumbuka kwamba yuko pale anapoteza future ya nchi, anachangia kupoteza resources za nchi. Wewe kama kijana, and bad enough, hawa vijana Damaria, sio vijana tu ambao ni vijana ambao labda hawajasoma, ni vijana tu wa mtaani wa kawaida, ni vijana wetu ambao wamesoma. Unakuta mtu pale ana degree yake, unakuta mtu ana PhD yake, unakuta mtu lakini purposely tu ameamua. Yaani mtu ameamua tu kwamba mimi nitapushi tu agenda, I don't care. Nikanaongea na watu na vijana fulani na wauliza, sasa inakuwaje nyie ndo wasomi tunaowategemea? Lakini unapushi agenda ambazo unajua kabisa hizi agenda zinaenda kuteketeza jamii yetu. Wewe ni influencer, labda una follower kibao, unachokiposti pale kinafikia watu wengi, kinasomwa na watu wengi. Why are you doing this? Ambia, sister, sasa unajua maisha ni magumu. Sasa hata assume sasa sisi tusipo push hizo agenda, kwani issue hiyo si itakuwa hivyo hivyo? Naambia hata kama hiyo issue itabaki, let it remain like it is. Kwa nini wewe uwe part ya kusababisha huo uovu uendelee? Kwa vijana wa Tanzania, wanasiasa wametujua, yani wanasiasa wameshajua kwamba hawa ndo wajinga wetu and we can use them. Tunaweza kuwatumia tu Hawana reasoning capacity. Huyu mtu yani ni mwanasiasa anakudharau, anajua kabisa wewe umesoma, una masters au una PhD yako au una nini, lakini anaamua kukutumia kwa tonge la siku mbili tatu kwa ajili ya yeye kufanikisha jambo lake ambalo analitaka, na wewe unakubali. Kwa hiyo unakuta ni ule ule unaosemaga mimi kwamba Watanzania sisi ni wabinafsi, wabinafsi, wachoyo, roho mbaya. Kila mtu anajiangalia tu yeye tumbo lake, kwamba mimi nimeshapewa 300,000 yangu hapa na waziri na fulani, wala sina shida, hayo mambo mengine mimi sitaki kuangalia. Yaani mtu anakataa kabisa kitu. Hashimu, mtu anakuja Damaria, ishu kama ya bima, tuongelee tu hiyo ishu sensitive, bima ambayo inahusu afya ya watoto wa Tanzania, lakini unakuta kabisa kuna mtu, kuna kijana msomi anasimama pale anaitetea kwamba bima iondolewe, inatia hasara. Unajiuliza what is that? Unakuja kugundua kwamba ni upuuzi, ni ubinafsi, roho mbaya ambazo zimejengwa na watawala kwenye hii nchi. Serikali imesababisha yani mpaka tunavyokuwa hadi watoto hadi vijana tunavyoendelea tunakuwa wanafiki, tunakuwa na roho mbaya, tunakuwa kila mtu anajiangalia mwenyewe bila kujali kwamba kuna impact. Hiki ninachokifanya nakifanya mimi, nitakuwa mama, mimi nitakuwa baba, nitakuwa na watoto, nitakuwa na wajukuu. Je, ni nini ninachokijenga kwenye taifa langu? Kwa siku vijana tukijua kwamba sisi, hata Biblia, mimi ni Mkristo, Biblia imetusema sisi vijana ndio wenye nguvu. Siku tukijua kwamba tuna energy ya kuweza kulibadilisha hili taifa. Wazazi wetu sasa hivi wameshachoka. Lakini angalia kina shangazi Anandiela, unakuta wako juu, wako spidi, wanahangaika, wanasemea taifa. Kuna kijana sasa hivi ametulia tu, anaangalia porn zake, site za porn, hana shida. Anakwambia mimi nimeshakula, nimeshashiba, nina bando, nina laptop yangu, hajui kinachoendelea. Ni kwa sababu ameamua kujitoa ufahamu na kuamua kunyamaza tu kwamba mimi hayo hayanihusu. Lakini my friend, nawaambieni kwamba hii siasa, usipotaka kuongelea mambo ya siasa, basi wewe utakuwa mtumwa, kwa sababu hawa wanasiasa, wewe umesoma, mwanasiasa anatoka hapo hajasoma, hajui chochote, lakini atakupangia maisha yako na siku zote wewe utaendelea kuwa chini yake. Ni vijana wangapi ambao sasa hivi wamesoma lakini hawana ajira? Nimeenda kijijini kwetu Damaria, kuna vijana yani mtu ana degree ndo yani karibia kamtaka zima ndo wanaingiza nyimbo kwenye simu, wana degree. Yani wote hao ni degree holder, wanatofautiana tu vyuo. Huyu sijui kasoma wapi, huyu sijui kasoma wapi. Afu unatoka hapo kijana unasema mimi siasa hainihusu. Basi haikuhusu wewe direct, lakini kumbuka inawahusu wadogo zako ambao maybe wako ni majobless. Wewe sawa, umepata kakitengo, umejituliza, labda una kagari kako unaendesha, una kagari kako, una kanyumba kako, lakini kumbuka kwamba una wadogo zako ambao umewasomesha, wazazi wako wamejisacrifice, lakini sasa hivi wako wanachoma mahindi mtaani, lakini sasa hivi wako wamekuwa bodaboda. Unakuja unakaa unasema mimi mambo ya siasa hayanihusu, I deal with my own things. Acheni hizo. Vijana wa Tanzania tuamke, tuache ubinafsi, tuache roho mbaya, tuache kujitoa akili, tujue kwamba tuliumbwa purposely, hatuna Tanzania ingine. Hii ndo Tanzania ya kwetu sisi, hapa ndo nyumbani kwetu. Mkataa kwao ni mtumwa, kokote utaenda, lakini hapa ndo kwetu, na tusipotengeneza nyumbani kwetu hakuna mtu mwingine wa kuja kututengenezea. Mwingine anakuambia oh sister, mimi sasa unajua mimi mambo ya siasa hayo naona hata tukipiga kura kura zinaibiwa tu, kwa hiyo wanawekwa yule wanaomtaka, kwa hiyo mimi I have just given up. Acha ku give up. Uki give up kila mtu, wewe uki give up, mimi nika give up, kila mtu aka give up, Watanzania wote tuka give up, hiyo nchi itakuwaje? Lazima tuamke, tupambane. Nishasema humu kwenye space mara nyingi kwamba jamani, hatutakiwi kuomba hisani, tunatakiwa kupigania hili taifa, hatutaki kumsusia mtu. Hili taifa ni la kwetu. Hivi hawa viongozi wanaotuongoza, nyie mnaona kweli kuna mtu ambaye analipenda hili taifa? Hawa watu wamesha kuwa ni wabinafsi. Hawa watu wanawekana wote ambao wanajuana ni mabinafsi. Mtu anasimama bungeni, analipwa per day, analipwa pesa nyingi, analipwa hela ambayo ukiambiwa wakati anastaafu unajiuliza Mungu wangu. Lakini anasimama pale kabisa anasema unaomba mwongozo, mimi spika naona vazi la taifa liwe nguo ya mama Rais, Mama Samia Suluhu. Assume that mtu anakuambia oh, mimi naona sijui sura ya Mama Samia iwekwe kwenye pesa.
Wakati Tanzania tuna matatizo, kuna wananchi huku wanakufa, wanagombana ardhi, wanauana, huku kuna uhaba wa sukari, huku watu wanakula mlo mmoja, mvua zikinyesha maji mafuriko kila sehemu. Tanzania tuna dhiki zote mpaka zile za mwisho, lakini unasikia pale mbunge anasimama, yani like they are joking, like they are making fun, wanatung'onga wananchi, and still bado kijana hakuna anayeshtuka. Huyo mbunge anakuja anarudi kwa nyuma, anakupa shilingi 20,000, anakupa shilingi 10,000, unaridhika, unaungana naye kuanza kusupport kitu ambacho you know totally wrong. Kwa vijana tujue kwamba sisi wenyewe tumeamua kutumika kama TP, yani tunatumika kama TP kwa sababu hawa viongozi wameshatujua kwamba sisi majinga yetu yapo. Watoto wao wanawasomesha vizuri, kwenye shule za maana, wanatafutia kazi nzuri, wakijua kwamba sisi hawa wakwetu ambao ni watoto wa maskini tuko huku, tutawasaidia tu kupushi ajenda zao, tutasimama, tutakuwa machawa wao. How can kijana kabisa, kijana unakubali kuwa chawa, unakubali kuwa chawa wa mtu kabisa, mwanaume pale, mama unakuta umeandika chawa wa mama, chawa wa mama, like serious. Hii nchi ni ya kwako, kwani nchi ni ya rais? Eh? Rais sasa hivi yuko kila siku yeye anasafiri tu, kila siku anasafiri. Sijui hata kama anajua kwamba Tanzania sukari inauzwa shilingi 6,000. Sijui kama hilo analijua. Sijui kama anajua kwamba umeme wa Tanzania tunapata hasara, tunapata shida, vitu vinaungua, watu vitu vinaoza kwenye mafriji, wafanyabiashara wanapata hasara ambazo hakuna wa kuwasemea. Eh? Have you mmeshaimuona amesimama hadharani? Akawa concern hata akasema jamani kuna shida ya umeme hivi na hivi na hivi, hata akatutia moyo wa Tanzania. In short ni kwamba hajali kinachoendelea. Your problem is yours man. Yeye wala haimhusu hiyo. Tusipoamua sisi vijana wenyewe tuamue kuandamana, tushikane na watu wenye nia njema ambao wanatuonyesha njia. Kama Chadema wameweka maandamano, vijana wote tuweze kushirikiana nao. Huwezi kufika Arusha, then retweet, then andika, then pita huko mtaani, elezea watu kuna maandamano yanaendelea, the reason is watu wanaandamana ni hii na hii. Hubiria watu injili ya kujitambua, watu wajue haki zao, watu tuwe wengi kwenye huu mchakato wa kutafuta haki. Hatimaye tutafute haki na tujenge Tanzania ambayo ni Tanzania ambayo iko salama. Wewe leo unajiona haya mambo hayakuhusu. Mida ya Maria, wrong wrong time ni kwa sababu haya mambo ya siasa bwana, yalivyokuja kunikuta kwenye familia yangu. Nikasema kumbe ni sababu ya mimi kukaa kimya. Ni sababu ya mimi kutojihusisha na siasa. Mimi nimekaa huko sijui chochote, lakini angalia familia yangu ilichokipitia, ni kwa sababu mimi nimeamua kunyamaza kimya. Kwa wewe leo ukiona haya mambo hayakuhusu, ni yanawahusu watu wengine ambao unaona leo huyu kakamatwa, leo sijui Mdude kafanywa nini, leo sijui huyu Madereka mara ameitwa huku mara hivi. Ipo siku hutojua, utajishangaa. Kwani Ole Mushi alijua kwamba ataingia kwenye hili sekeseke? Kwa hiyo ipo siku utashangaa, sio wewe basi, itagusa mama yako, itakugusa bibi yako, itamgusa dada yako, itamgusa shemeji yako, mtu yoyote ambaye ni wa karibu na wewe. Hapo ndo utakapojua kumbe hata mimi siasa inanihusu. Sukari kupanda bei, vijana kutokupata ajira, maisha kuwa magumu. Hii yote ni siasa inachangia mchakato wa maisha, wewe kuishi leo, kuamka. Hiyo yote ni siasa. Naomba niongee pia kwa kuhusu hao watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, Damaria, nilikuwa nimekaa na tafakari, nikasema mimi nitaacha kwenda kanisani tunakoelekea. Kwa sababu watumishi wa Mungu, Damaria, wanatumia vifungu, sio wote, baadhi, vifungu vile vyepesi vyepesi. Na watu wengi sasa hivi, na yani dini sasa hivi watu wengi ni vijana. Ukienda kwenye makanisa ukiangalia unaona vijana ni wengi. Wanatumia vile vifungu vyepesi vyepesi vya kutuambia sijui mamlaka hutoka kwa Mungu, sijui tini mamlaka mlizopewa, maneno marahisi marahisi, Wanashindwa kuwafundisha vijana. Wenyewe wamewekwa kama watumishi wa Mungu, kwa sababu enzi ukiangalia kwenye Biblia watumishi wa Mungu walikuwa wanajihusisha na siasa, kwa sababu walikuwa wanaenda kuonya kabisa. Unamuona mtumishi wa Mungu, nabii ametoka hapa ameenda kumuonya labda mfalme fulani, kwa kufanya hiki utakufa, labda kwa kufanya hivi utafanya. Lakini hawa wa kwetu wamekuwa sasa wameona kwamba yani wanasiasa wameingia, wamelizunguka kanisa, wamezunguka misikiti, wanasababisha hawa watumishi wa Mungu watembee kwenye biti zao. Kwa hiyo wenyewe wanajua kabisa kanisani ni kuhubiri mambo ya upole upole, sijui nini, mpaka wengine wanafikia kutuambia hawakufunzwa sijui kubishana na sijui na nini. Yaani unaona kabisa kabisa kwamba kuna jinsi wanasiasa wanacheza na akili za vijana kwa kutumia pia umaskini, kwa kutumia pia elimu inayotolewa, kwa kutumia pia haya madhehebu na imani ambazo watu wanazo. Unakuta ni wachungaji wanahubiri vifungu vidogo vidogo, mara tumuombee sijui rais, mara sijui tufanye nini. Acheni haya mambo bwana, eh? Acheni haya mambo ya kujifanyisha fanyisha, sijui ukiona mtu ni wakala ya kwenu, hata afanye baya, ukanda unakumeza, unasahau kwamba wewe ni Mtanzania, unafata mkumbo wa ukanda huo. Ukiona sijui rais ni dhehebu fulani, huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, unahama, macho yako yanafungwa na udini, hauangalii hata yale mambo ya haki yanayotakiwa kuongeleka kwamba what we have to preach ni haki. Mtanzania tunatakiwa tuishije? Unazibwa na udini, kila kinachofanyika ni hewara, kila kinachofanyika anafanya ikija huku bado ujinsia, sijui huyu ni mwanamke ndio maana afanye, hawezi kufanya. Yaani mimi nachukia kweli nikiona mtu eti rais ni mwanamke. Kwani rais ni mwanamke wakati anaenda kuwa rais pale aliwekwa kwa sababu yeye ni mwanamke? Aliapa kwa katiba ya Tanzania kwamba atafanya yote kwa sababu alijua huo uwezo anao. Kwani angekataa? Akasema mimi siwezi kabisa. Kama alijua kama hana uwezo huo, kuliko kuwa pale akaliangusha taifa, si bora akatae? Unakuta wengine watu kabisa mpo, watu mpo kwenye magrupu Damaria, watu kabisa mnavimbiana tu, yule ni mwanamke, sasa atafanya nini? Atafanya nini? Serious. Kwenye uongozi hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna kijana, hakuna nani. Once you go there na ukaapa kwamba utaweza kulitumikia taifa kwa position uliopo, you have to do it, kwa sababu ulijua una uwezo huo, that's why ukapokea iko cheo. Kwa vijana tuache kudanganyana mko kwenye magrupu na kuta sijui ni mwanamke na wanawake tunamtetea, tuko nyuma yake. That's stupidity. Stupidity kabisa. Mimi nampima mtu kwa uli hapa kuwa kiongozi, sijali wewe ni mwanamke, sijali wewe ni mwanaume, sijali wewe ni Muislamu, sijali wewe ni Mkristo. Magufuli alikuwa ni Roman Catholic Mkristo, lakini alivyokwenda Rome watu tulisema, hatukuwahi kunyamaza. Amefika sasa hivi ni Muislamu, utaona mambo kitu kabisa una jamani, hiki kitu hakiko sawa, lakini kwa sababu mtu ni Muislamu mwenzio, hapana, sijui nini nini. Hebu Watanzania tujue kwamba hili taifa letu, maendeleo hayana Uislamu, maendeleo hayana Ukristo, maendeleo hayana ukabila, maendeleo hayana ujinsia. Sasa hivi tunavyokosa sukari, tunavyokosa umeme, wa kike, wa kiume, Waislamu, wa Kristo, sijui wa nini, wote tunaswagwa kwenye matatizo wote kwa pamoja. Kwa lazima tujue kwamba before everything, before hujaona we ni kabila gani, we ni kanda gani, we ni dhehebu gani, we ni nini, kumbuka kwamba Utanzania uko pale pale. Huu ndio uliokuja wa kwanza, na we have to secure this nation. Tunalisecuaje hili taifa letu? Taifa limeanguka. Damaria, mimi nasema kwamba vijana tuamke, tuache ujinga wa uchawa, tuache kujipendekeza pendekeza. Kijana, jua thamani yako. Vijana tumeambiwa sisi ndo tuna nguvu, tulipambanie hili taifa, tulipambanie hili taifa kwa nguvu zetu zote. Bila hivyo jamani, ili taifa litazama, litaangamia, na tutakuwa tunadaiwa kwa damu za mababu zetu waliojitoa mhanga kwa ajili ya kulikomboa hili taifa. Asante Damaria.